Tunafahamu namna ambavyo dada mkubwa Shilole anajitahidi kuzungumza Kiingereza ili kuendana na kasi ambayo iko huko. Tunafahamu kizungu kimeshika kasi sana, na ili kuendana na kasi ya huko, kujibu baadhi ya watu wa mataifa tofauti, lazima unafahamu baadhi ya lugha na nini. Sasa tunafahamu kama kesho ni siku ya wananchi, na moja kati ya wasanii ambao wataperform pia ni Shilole ambaye amekuwa akishabikia Yanga kwa muda mrefu pia. Neno sound check limemshinda dada yetu kutamka bana. Sasa sipige story nyingi sana, yuko uwanja wa Mkapa sasa hivi kwa ajili ya maandalizi ya mwisho ya siku ya wananchi ambayo itafanyika kesho pale, na alikutana na wasanii wenzake wengine kama Madee pamoja na Chege na wale wote ambao wanaishabikia Yanga pia kwa ajili ya maandalizi ya mwisho mwisho kuelekea siku ya wananchi. So hivi ndivyo ambavyo dada yetu aliweza kushindwa kusema neno sound check. Shuhudia mwenyewe alafu niachie comment yako hapo. Asante kwa DSTV, wanakuambia biriani liendelee. Subscribe now kama bado hujafanya hivyo kwenye YouTube channel ya SamMisago ili uwe kwanza kupata kila taarifa ambayo tunaiweka hapa wa kwanza kabisa.
Kesho.
Sisi tunaujaza.
Okay. Sisi
Tunaujaza.
kesho, nasema sisi
Tunaujaza.
kesho.
Sisi tunaujaza.
Okay. Sisi
Tunaujaza.
kesho, nasema sisi
Tunaujaza.
nasema hivi, Yanga
Tunaujaza.
daima mbele,
Nyuma mwiko.
Nasema tena kesho
Tunaujaza.
Atuangalie. Nasema hivi, Yanga
Tunaujaza.
daima mbele,
Nyuma mwiko.
Nasema tena kesho
Tunaujaza.
Atuangalie ula wewe, jiangalie. Yes, kama unavyoona kesho kitawaka after sunset out, after sun check. So kwa ajili ya kesho mambo ni bobo. Yanga mbele daima, nyuma mwiko. Yes, mambo ni mazuri mazuri sana guys. Kesho mapema sana unatakiwa uwahi uwanjani mapema sana, uwahi siti yako, siti yako kawaida. Yes, kama unavyoona kesho kitawaka after sunset out, after sun check. So kwa ajili ya kesho mambo ni bobo. Yanga mbele daima, nyuma mwiko. Yes, mambo ni mazuri mazuri sana guys. Kesho mapema sana unatakiwa uwahi uwanjani mapema sana, uwahi siti yako, siti yako kawaida.